Jengo la mwekezaji lililojengwa kinyume na utaratibu katika mtaa wa Nera kiwanja namba 15 Block B limebomolewa kufuatia agizo lililotolewa na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Mheshimiwa Constantine Sima la kuvunjwa jengo hilo ndani ya saa 24. Kutoka Mwanza, Husna Mlanzi anaripoti.
Tulitoa notice ya masaa 28 kwa mwekezaji ambaye alijenga kimakosa, ambaye aliomba kibali akanyimwa kibali sababu jengo aliyotaka kulijenga ambao ni godown lilikuwa likidhi viwango, lakini bado akaendelea akaanza ujenzi, lakini tukatoa stop order, akaendelea na ujenzi. Kwa hiyo baada ya kuona taratibu hizo zimekiuka toka awali, na tumejitahidi sana kwamba asiende zaidi wakati wa ujenzi, lakini akaendelea kukaidi. Tulifikia hatua ya kutoa notice ya masaa 28 na leo siku ya Jumatatu jengo tayari limevunjwa. Sisi serikali tunahimiza sana uwekezaji, lakini haina maana kuwa na wawekezaji wasiofuata taratibu.
Baada ya mwekezaji huyo kudaiwa kukaidi kutekeleza agizo hilo la kuvunja kwa hiari yake ndani ya saa 24, jengo hilo labomolewa. Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wametoa maoni yao baada ya agizo hilo kutekelezwa.
Taratibu zimefuatwa, jiji imevunja jengo. Naomba niwapongeze jiji, halmashauri ya jiji la Mwanza, mipango miji, naomba niwapongeze nchi nzima. Waziri alisema majengo yabomolewe, na Mwanza kuna majengo mengi, sio kwa sababu ya interest ni Chama cha Mapinduzi, kuna majengo yanatakiwa yabomolewe mengi.
Uamuzi huu mimi nadhani kimatakwa ndio wenyewe unaotakiwa, maana tunajua kwamba nyumba ikishadondoka inayofuata kwa mjini hapa lazima iwe inaonyesha mfano wa ghorofa kwenda juu, hata kama ukujenga ghorofa mbili, lakini iwe moja inaonyesha kwamba nyingine itaendelea. Na hizi nyumba ziko nyingi sana.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza ni Husna Mlanzi wa ITV.